Feisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji mpya wa Simba Sports Club, amenunua gari aina ya Ferrari. E bwana, hii ni moja ya habari ama taarifa ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kabla hatujafika mbali ama kabla sijaenda kukujuza nini kimetokea, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe kwenye chaneli yetu, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote ambazo sisi tunakuletea hapa. E bwana, kati ya taarifa ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ukiachana na usajili wa Feisal kutoka Azam Football Club kwenda Simba Sports Club, ni hili ambalo limeibuka baada ya Feitoto kununua gari aina ya Ferrari. Yes, watu wengi wameibua mijadala mikubwa sana baada ya Feisal kuposti akiwa amenunua gari lake jipya aina ya Ferrari. Imeibua mijadala mikubwa sana kwenye mtandao wa kijamii, kila mtu akijiuliza how imewezekanaje, kwa sababu haikuwahi kutokea au haijawahi kutokea kwenye historia ya wachezaji wa mpira hapa Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kununua gari la gharama kubwa kiasi hichi kama hili gari ambalo amenunua Feisal Salum Abdallah Feitoto. Lakini ukiachana na hivyo, ni hili gari aina ya Ferrari ni gari ambalo ni ndoto ya watu wengi sana maarufu, hata wasanii wakubwa pia ni ndoto, yani ni gari la ndoto zao, ni gari ambalo kila mtu anatamani kuwa nalo, lakini Feitoto amefanikiwa kulinunua. Sasa watu wanajiuliza kwamba imewezekanaje Feitoto anunue gari la gharama kiasi hichi, kwamba pale Azam Football Club alikuwa analipwa pesa nyingi kiasi hichi, au pesa ambao wamesajiliwa Simba Sports Club ndo imetosha kununua gari la gharama kiasi hichi. Taarifa hizo zimeshtua watu wengi sana, zimeacha mijadala mikubwa na maswali kwenye baadhi ya vichwa vya watu, kila mtu akijiuliza swali lake, kila mtu akijiuliza kivyake. Lakini nikukumbushe tu kwamba Feisal Salum Abdallah ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye gharama yake iko juu kwa wachezaji wa hapa Tanzania wazawa. Naweza kusema ni mchezaji ambaye kiukweli gharama yake ni kubwa sana, japo alikuwa anachezea Azam Football Club. Watu wengi wanajiuliza kwamba Azam Football Club pale alikuwa analipwa pesa kiasi gani, lakini nikukumbushe tu kwamba Azam Football Club ndio sehemu pekee ambayo ama ndio timu pekee hapa Tanzania ambayo inalipa mishahara mikubwa wachezaji. Ndio maana wachezaji wengi wanatamani kwenda Azam Football Club, lakini wanaacha kwenda pale kwa sababu ukienda Azam Football Club kiwango chako ni kama kinashuka hivi, lakini kwa swala la kupata pesa, yani ni kama utoke kucheza UEFA uende Uarabuni kule Saudi Arabia. Kwa hiyo Azam Football Club imekuwa ni timu ambayo inalipa mishahara mikubwa, na ukizingatia Feitoto ni mchezaji ambaye ni mkubwa sana, uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo pale Azam Football Club mimi naweza kusema ama ninaweza kukubaliana na hii taarifa kwamba alikuwa analipwa pesa nyingi sana pale Azam Football Club, na pesa ambayo alikuwa analipwa Feisal, mshahara wake huko wazi, alikuwa analipwa pesa shilingi milioni 55 kwa mwezi. Milioni 55 sio pesa ndogo, milioni 55 ni pesa kubwa sana. Lakini pia pesa ambayo amesajiliwa ama pesa yake ya usajili aliyolipwa na Simba Sports Club ni pesa nyingi sana, ambayo nikikutajia hapa wewe mwenyewe utathibitisha kwamba kweli ameweza kununua gari hilo aina ya Ferrari. Kwa hiyo Feitoto anaingia kwenye rekodi moja kwa moja ya mchezaji wa kwanza mzawa wa Tanzania kununua gari la gharama kubwa sana kuwahi kutokea kwenye historia ya wachezaji wote ambao wamewahi kupita hapa Tanzania, lakini pia wazawa wote wa Tanzania. Yes. Hizo kama unavyoona hapo kwenye picha mjongeo hapo ni picha ambazo alipiga baada ya kununua gari lake huko Dubai. Na hili gari amenunua hivi karibuni baada ya kuwa amesainiwa na Simba Sports Club. Alisafiri kuelekea huko nchini Dubai ambako watu wengi walijua labda alienda kula bata, lakini kumbe alikuwa ameenda kununua gari lake aina ya Ferrari kama unavyoona hapo kwenye picha. Akapiga nalo picha, lakini pia unaona picha nyingi hapo zinamuonesha akiwa anakula bata. Hii yote ni kwamba mpunga upo, pesa ipo, kwa hiyo hawazi, ndo maana aliweza kufanya hivyo vitu. Anaingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wanakula bata ama wananufaika na manufaa yao ya mpira wa miguu. Yes, tumeona baadhi ya wachezaji wa hapa Tanzania ambao Walikuwa wakienda nje wakizunguka, hasa inavyoisha msimu, wanapokuwa kwenye kipindi cha mapumziko huwa wanaenda kula bata, wanaenda kupumzika nje ya nchi. Lakini Feitoto kwake amevunja rekodi, amevunja rekodi kwa kiasi kikubwa sana kama unavyoona hapo kwenye picha. Yaani amevunja rekodi kiukweli kwa wachezaji ambao wanacheza hapa Tanzania, lakini pia wazawa wa Tanzania. Lakini hii bado haijawaaminisha watu wengi kwamba Feisal anaweza kununua gari la gharama kiasi hichi, lakini ukweli ni kwamba pesa ambayo alikuwa analipwa pale Azam Football Club, lakini pia pesa ambayo ameingiziwa na Simba Sports Club kumtoa pale Azam kuja Simba Sports Club ni pesa mingi sana, na ikumbukwe tu kwamba Feitoto alikuwa anahitajika kule nchini kule Uarabuni. Yes, alikuwa anahitajika na vilabu vya Uarabuni na sio klabu moja tu. Vilikuwepo vilabu kama vitano hivi ambavyo vilikuwa vinamhitaji. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Simba Sports Club wametoa kibunda cha kutosha kumpata ama kupata saini yake Feitoto. Watu wengi wanajiuliza kwamba kama Simba wamemsaini mbona hawajamtambulisha, kitu ambacho kinapelekea mpaka watu wanasema kwamba ni uongo. Sisi tunavyowaletea taarifa hii ya kusajiliwa kwa Feitoto pale Msimbazi, watu wengi wanasema ni uongo, hawaamini taarifa ambazo sisi tunawaletea, lakini ukweli ni kwamba Feitoto tayari amesaini pale Msimbazi na amesaini kandarasi ya miaka 3. Kwa hiyo Feitoto tutegemee kumuona msimu ujao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na ataitumikia Simba kwa miaka 3. Labda ikitokea ameuzwa itakuwa hivyo, ataondoka, lakini kama hakuuzwa basi tutamuona sana pale Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wewe ni mwanasoka ama wewe ni mshabiki wa Simba Sports Club, na kuruhusu tu kwamba kuwa na furaha, kuwa na amani, kwa sababu Feisal ama mchezaji ambaye wewe ulikuwa unatamani kumuona pale Msimbazi tayari yupo Msimbazi. Najua ni kiu yako, unatamani kumuona Feitoto akichezea Simba, lakini ukweli ni kwamba ndoto yako imetimia. Kwa hiyo tusubiri tu muda atatambulishwa. Nafikiri Feitoto hawezi kutambulishwa hivi karibuni kwa sababu kutokana ni mchezaji ambaye amekuwa akihitajika pia na watani zao wa jadi Young Africans. Kwa hiyo anaweza akatambulishwa kama surprise. Kwa hiyo tutegemee kumuona akitambulishwa siku ya Simba Day kama surprise ambayo watu wengi watashtuka, ikiwemo wewe ambaye hutaki kuamini kwamba tayari Feisal yupo Simba Sports Club. Kwa hiyo nisimalize kila kitu ama nisikupe taarifa yote, lakini nakuomba tu ili uweze kufuatilia taarifa ama updates zote ambazo zinaendelea, lakini uweze kupata mwendelezo wa Feitoto atakavyotoka kule Dubai na gari lake kuja hapa Tanzania. Make sure umesubscribe kwenye channel yetu, lakini pia umeturn on all notification ili sisi tukikuwekea taarifa uwe wa kwanza kupata notification na kutazama update zetu. Bye bye.